Naitwa Amer Mohamed Makame, ni kamishna wa idara ya michezo Zanzibar. Nipo hapa kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa kweli tumetembelea kituo hichi cha Black Lions Academy hapa kilichopo hapa Muyuni, ambacho kina vijana, ni cha muda mrefu, vijana wasiopungua 102 ambao ni wa umri tofauti. Sasa kituo hichi ni cha muda kidogo na kilikuwa kina mfadhili kwa muda mrefu, lakini baadaye mfadhili yule kutokana na mambo ya mawili matatu kwa sasa hayupo, kwa hiyo kilikuwa kinasuasua kiasi fulani. Sasa tumealikwa na mimi nilitembelea kituo hichi mwaka jana, lakini leo tumekuja na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana kwa ajili ya kuja kusikiliza changamoto ambazo wanazo na kuona jinsi gani serikali inaweza kusaidia kituo hiki kama ambavyo sera ya michezo ya mwaka 2018 inavyozungumza, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema katika swala zima la ukuzaji wa vipaji. Kwa hiyo tumeona mazoezi yao, tumeona na uongozi wa kituo hiki, tumeona wachezaji wanavyocheza mpira hasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumezungumza mengi, tumebadilishana mawazo na tumewasikiza changamoto ambazo wamezizungumza, na nyingi ni zile zile, vifaa, masuala ya vifaa na mambo mengine, uzio katika eneo lao, vifaa kama mpira, jezi, wamezungumza viatu. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaangalia nafasi yetu, kwa sababu tuna nafasi ya kusaidia katika kituo hiki kama tunavyosaidia vituo vingine, na binafsi nimewaahidi kwamba kama idara ya michezo tutawasaidia hivyo vitu ambavyo vitaja kwa kadri uwezo utakavyoruhusu, lakini tunaahidi hilo, na of course tutakuja kuvileta hapa na tukabidhi rasmi ili waweze kuvitumia na kuendeleza. Unajua vitu hivyo wakivipata basi vitawapa moyo, watakuwa na ari zaidi, na nimewaahidi kwamba sasa tumeanza, wizara yetu imeanza mchakato wa kualika watu wa scouting, watu ambao wanakuja kuchagua vipaji, na tumeshafanya kama wiki mbili tatu zilizopita, watu kutoka Uturuki, kampuni inaitwa I, lakini vile vile kushirikiana na kampuni kutoka Dar es Salaam inaitwa Sportslink, wamechagua na wamefanikiwa kupata vijana wasiopungua 5 kutoka academy mbalimbali. Kwa hiyo vijana hawa wako Dar es Salaam pale Mabibo katika hostel ya pale wanafanya mazoezi, na baadaye kuna mmoja yeye amepata bahati zaidi ya kuanza kwenda kule Uturuki kuanza kufanya mazoezi na timu ya huko. Sasa hili jambo na tunataka na huku liwepo. So tumeuliza wakasema kwamba wao bado nafasi yao hawakuipata, na ile jukumu tuliwakabidhi chama shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar walifanya kazi, lakini kana huku taarifa hazikufika. Lakini sasa tuhakikishe kwamba sasa hivi taarifa zinafika na wao pia wanapata fursa ya kuchaguliwa kwenda kucheza nje kama wenzao. Katika swala zima la akademia ya michezo, hii ni kitu ambacho kizima kina majengo, kuna vitu, walimu, kuna viongozi mbalimbali. Yaani ni kitu kizima, sio kitu. Lakini wengi Zanzibar mtu anakuwa na timu tu ya watoto, labda ana uwanja au wengine hata uwanja hawana, anakwambia ana academy. Kwa hiyo kwa tafsiri ya akademia ni bado hatujafika. Lengo ni kufikia huko, lakini kwa sasa bado. Sasa wito wangu ni kwamba watu waanze kuwa na hizi timu au klabu za watoto. Kitu kizuri sana. Zanzibar kuna vipaji vingi na ushahidi upo, wala hautaki kuhojiwa sana. Lakini usimamizi, kwa sababu kipaji lazima tukigundue, kwa kuna mbinu za kugundua, unakilea alafu unakikuza. Kuna hatua tatu zifuatiwe. Kwa hiyo watoto wapewe nafasi sehemu zote, na tunafurahi kwamba kituo hichi hapa kipo huku nje ya mji. Hii ni wilaya ya kusini. Sasa mjini kule vipo vingi sana, lakini huku bado. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wote wa Zanzibar waanzishe vilabu vya watoto na baadaye waje kuwa na akademia pale mjini, lakini vile vile katika sehemu zote za nje ya mji, Unguja na Pemba. Tupate vituo vingi inavyowezekana. Sasa muda umefika, watu wanakuja, na niseme tu mwezi huu tarehe 25 na 26 kutakuwa na mkutano mkubwa sana, tunaita Tanzania Football Summit, ambayo kutakuwa moja katika build up activity yake ni kufanya scouting tournament. Watakuja watu kutoka Spain na nchi nyingine mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji. Kwa hiyo tunataka watu wote wapate nafasi ya kuangaliwa, na kama wataonekana vipaji basi waweze kuchukuliwa. Ya kumalizia ni kwamba tunataka wazazi wafahamu kwamba vipaji, sasa samaki mkunje angali mbichi. Tuwaruhusu watoto wetu wa kike wa kiume kushiriki katika michezo ili vipaji vyao vionekane. Michezo ukiitendea haki basi faida yake ni kubwa sana. Watu wengi, matajiri makubwa sana duniani ni wana michezo. Kwa michezo sasa hivi inachukuliwa tofauti na zamani kwamba utakwenda utaumia, utakuwa husomi, lakini michezo ina faida kubwa.
Kwa mtu mmoja mmoja na familia yake pamoja na nchi kwa ujumla.
Kwanza mimi naitwa Miraji ya Jai Saramala, katibu msaidizi wa kituo cha Black Lion kilichokuwepo Muyuni. Lakini la pili, tuna faraja kubwa kwenye ujio wa leo kwa serikali. Kituo chetu ni kituo cha michezo, lakini vile vile kwamba tumefurahi sana kuja leo kamishna wa michezo, lakini vile vile na mkurugenzi idara ya vijana kuja kutuona, kuangalia mazingira ya kituo chetu kwamba kikoje. Kiufupi, kwa niaba ya uongozi na wanajamii wote wa wilaya Kusini pamoja na Muyuni pia kwamba tumefurahi kwa ujio wa serikali leo. Lakini vile vile kwamba nazidi kuwashukuru tena kwamba msichoke, kwa sababu hii ni taasisi ya vijana na watu wengi wanaisupport hivi sasa. Mpira ni ajira. Kwa hiyo mnapohisi kwa pengine tuna muda au vile vile tunapopata mwaliko kwamba tunapokupeni, msisite kwamba mkafanya ugumu kwamba kuja. Tuje ili kwamba haya mambo yetu yazidi kwamba kukua, kwa sababu nategemea kwamba masuala yote ya michezo ikawa kwamba kuna vyombo vya habari ikawa kwamba havitangazi, wewe huwezi kuwa ukaja juu. Lazima vyombo vya habari na vivyo vikupaishe upate ile na wewe kuinuka. Tunaona kwamba vyombo vya habari, wachezaji wakubwa wakubwa, kama si vyombo vya habari inaonekana kwamba singelikuwa. Kwa hiyo tunashukuru tena au nashukuru tena kwa kupata nafasi hii, lakini vile vile kwamba tunaomba ujio huu inaonekana kwamba isiwe kwamba ni mwanzo leo, lakini inaonekana kwamba uendelevu, ili tupate kwamba mwaka mwakani tuje tuone mabadiliko.